Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9. Tumeweza kuona mafanikio makubwa kwa jamaa zetu, ndugu zetu waliotumia dawa ya 4A9, na linadhihirika wazi kabisa kwa mafanikio tunayoyaona. Nimekuwa nikisema kwenye video zangu nyingi sana au kwenye clip zangu nyingi sana, changamoto ya vipimo ni kitendo kinachofedhehesha na kinatia aibu kuchukua mapungufu ya muhusika kujinufaisha wewe. Mfano mdogo, mtu anaweza kuambia viral load anapeleka India na atakuchaji 250,000. 250,000, ukitizama DHL gharama yake ya kutuma, ukitizama faida anayopata, ni uongo usiokuwa na aibu hata kidogo. Lakini mtu anataka kujua mafanikio aliyoyapata baada ya kutumia dawa yoyote ile, iwe ya TR Msigwa, iwe ya mtu mwingine. Anakula dawa kwa muda wa mwaka mmoja, anakula dawa kwa muda wa miaka miwili bila kujua dawa ile imemsaidia nini katika safari ya maisha yake. Inapendeza zaidi mtu kujua alipotoka, alipo na anapokwenda. Kama anakwenda pasipo kujua, ni tatizo kubwa sana linalomkabili katika safari ya maisha yake. Kwa hiyo nikaona leo niseme kidogo kuwa itapendeza zaidi wale wanaotumia dawa zetu kwa niaba ya kuondoa virusi kwenye damu. Changamoto ya vipimo inatufanya tuendelee kufikiria kwa kina na kusaidia kwa kina atakayependa kutumia vipimo ambavyo vipo katika au vinapatikana kwa wingi katika sehemu hizi, tuseme Angaza na kadhalika. Na bahati nzuri katika taifa letu mtu anaweza akajipima mwenyewe kutokana na kisha akaenda kuthibitisha katika mamlaka husika. Atakayetaka ni vyema akatumia hivyo kuliko kusubiri viral load ambayo imekuwa ni kwa kweli ni shida. Inachukua muda mrefu pasipo kupata jawabu stahiki. Mwaka, miezi 6, na mtu anashindwa kutumia dawa au anatumia dawa anachoka sana kula dawa pasipo kupata majibu aina yoyote yale katika kipindi kirefu, na hili nafikiri si jambo zuri. Kwa hiyo tutaendelea kushauriana, tutaendelea kuelekezana ili mtu afya yake imarike na mambo mengine yaende vizuri. Tumeshasema katika vipindi vyote vingi vya nyuma kuwa ule mstari kwa mujibu wa sayansi ya wenzetu ni memory tu au ni antibody tu. Kwa hiyo kitu cha msingi ni kuondokana na maradhi yote mwilini nyemelezi, na bahati nzuri dawa ya 4A9 inafanya kazi hiyo kwa ufanisi wa hali ya juu sana kutokana na wale wanaotumia dawa ya 4A9. Sio watu wa HIV tu, watu wenye matatizo ya miguu kuwaka moto, matatizo mengine. Ukienda kwenye YouTube yetu ya TR4 Media utaona namna gani watu mbalimbali walivyonufaika baada ya kutumia dawa ya 4A9. Kwa ni vyema mtu hasa wale wagonjwa wangu wa zamani au watu wa muda mrefu kama bado wapo au hawajapata taarifa hii, ni vyema wakanitafuta tukaendelea kushauriana ili kuhakikisha afya zetu zinaimarika na mambo mengine yanaenda mbele ili tufikie mafanikio tunayokusudia. Ni jambo zuri na lina maana katika safari ya maisha. Kwa leo sina mengi ya kusema, niishie hapo katika kauli zangu za leo, katika mazungumzo yangu mafupi ya leo. Dhamira kubwa ni kuendelea kuwashauri na kuwasaidia wale watu ambao Bado hawana uwezo wa kuangalia kiwango cha virusi kwenye damu, lakini awatizame ule mstari uende unafutika na hatimaye uwe haupo, ili mawazo yake, fikira yake iwe huru na endelee kufanya kazi zingine zozote. Lakini kubwa zaidi, una uwezo mkubwa sana wa kuimarisha afya na kuondoa magonjwa mbalimbali katika safari ya maisha, na mwili ukabaki wa salama na ukaendelea na shughuli zako na bila tatizo aina yoyote lile. Hili ni jambo muhimu, nimeona nilizungumze leo kwa muda mfupi. Mungu akipenda, kesho na kesho kutwa utaendelea kuendelea kuzungumza na kuendelea kufahamishana, lakini kwenye nukta kuu mbili. Nukta ya kwanza tutaizungumza kesho Mungu akipenda, kwa nini ule mstari unaweza ukachelewa na kwa nini unawahi kufutika. Hizi nukta mbili nitaziongea kesho kama Mungu atatufikisha. Lakini nukta ya tatu ni kuonesha namna gani 4A9 inavyokuwa na uwezo mzuri wa kuimarisha afya, kwa maana kuondoa matatizo haya ambayo kwa mfano kwenda kusafisha figo ni 300,000 kwa siku, kwa wiki unabidi usafishe mara tatu, ni takriban 900,000 hiyo. Mtanzania ambaye anatumia 4A9 anapata tija kiasi gani baada ya kutumia dawa ya 4A9? Hili nitalieleza kesho kama Mungu atatujalia kuamka salama. Mungu ibariki Afrika, Mungu ibariki Tanzania. Makusudio na dhamira yetu ni kufika. Amini kwa uwezo wa Mungu tutafika. Ndugu Mtanzania, twende pamoja, imarisha afya yako na dawa ya 4A9.